Una miaka mingapi?
Niko na
Uko na 22. Mimi naona 2000 kamili.
Ni mdogo wangu.
Ah?
Ni mdogo wangu.
Alizaliwa mwaka 2000. Walizaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa 1998.
1998. Sasa angalia, naona mwaka 2002. Alafu naona kuanzia hapo na la zaidi una shida na masomo. Nyote mlimaliza kusoma?
Class 8.
Mlimaliza kusoma class 8.
Eh.
Na huyu mdogo wako alizaliwa mwaka 2002, 2000 kamili, yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Anafanya nini?
Anaenda tu kibandani.
Anaenda kibandani.
Eh.
Ameolewa ama Bado hajaolewa?
Bado. Hajaolewa.
Ameamua atulie. Na ameokoka.
Eh.
Unaona dada, kuna kitu kimoja ambacho nataka nimwombee tu. Hata unabii hautamfaa. Unaona kitu kama msitu. Haelewi hata kile nitakachoongea. Naona kitu kama msitu. Kuna watu walienda msituni kama vile kifamilia na kaya. Ile watu wanashikana na msituni kama mzimuni. Kwenda kuapiza vitu na wanatoa dhabihu na masadaka na kila kitu. Lakini tuongea kitu ambacho hatakielewa. Hata nikijaribu kukiongelesha hatakielewa, kwa sababu nakumbuka last Sunday nilimwambia hapo kwenu kuna mtu ana kitovu kikubwa, akasema ndio. Nikamwambia naona kanisa na akasema ni baba Ni babake.
Babake.
Alafu still kwenu unaona ugema. Nani mgema?
Mgema.
Eh, naona roho ya ugema. Aligema kwa miaka alafu akaacha.
Kwa kweli.
Eh, nani aligema? Kwa sababu tuna roho ya ugema na ulevi.
Ah, ni ulevi.
Ah?
Ulevi ndio upo.
Lakini haukuanza ulevi, ulianza na ugema. Dadi hakufanya ugema. Kwa sababu hiyo roho unaiona ndani yake. Hajawahi gema.
Sijui.
Sasa ana kazi gani?
Ana kazi.
Hana kazi yoyote. Kwa sababu una vitu vile una ugema alafu na uwindaji. Dadi ashakuwa mwindaji wa wanyama. Ashakuwa mwindaji wa wanyama.
Amen.
Kwa sababu naona kitu kama msitu. Naona kama msitu, naona kama nimepelekwa mahali kwenye msitu. Huo msitu hapo mahali naona kuna vitu fulani, vitu kadhaa ambavyo nilikuombea pamoja na familia yako, sawa? Nyote mko sawa. Una ile sai ile Jumapili iliyopita na sai nakuona uko tofauti. Tena uko tofauti sana.
Amen.
Na hata nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho kama ndoto zako zinageuka. Maana yake sai ukilala ukiota kuna wakati mwingine unakumbuka, wakati mwingine hukumbuki. Unasahau. Ndoto zako si nzuri, zinatisha. Ni sawa. Alafu uliniambia una mume, kwa sababu kama uliniambia una mume, huyu mume uliye naye ni kama hakupendi, anataka kuacha.
Eh.
Una mume?
Kwa sasa hivi niliolewa nikarudi.
Ukarudi.
Eh.
Eh. Sasa uko kwenu?
Mm.
Hauna mume sasa hivi. Shida ilianzia hapo dadangu, sawa? Mimi najuaje kwamba huna mume? Ah? Ah? Hujui. Jamani, si kama nawatabiria simuongee na nguvu. Mbona mimi sauti yangu inasikia kwenye speaker, nyinyi mbona haisikiki? Najuaje mimi haya dadangu?
Ni Mungu.
Ongea kwa nguvu.
Ni Mungu.
Amen.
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 Nisikiliza na kuombea, sawa? Huyu dada kwa kizazi cha babake kuna kitu kimoja. Kuna kitu Mungu ananiambia nikemee ndani yenu. Kuna roho fulani, sijui kama ni nyanyako ama ni mamako ama ni nani. Kuna mtu kwa akibeba vitu na kichwa. Hizi kama mahungu, sijui kwa uza nini. Kuna mtu mamako alifanya hiyo kazi. Aliuza vitu na kichwa. Kwa sababu nikikuona wewe unapakacha hapa, naona kitu kama umebeba juu. Mambo na sokoni. Mambo na sokoni. Mama alifanya kazi gani? Usiniambie kupiga magoti. Mama alifanya kazi gani?
Mamangu wakati aliolewa alikuwa hana kazi. Sasa hivi yuko na kazi.
Eh. Sasa ana kazi gani?
Anaenda kwa shamba.
Anafanya nini huko?
Taru.
Kitalu. Sasa.
Amen.
Yeye ananiambia hajui, si ndio? Na nikimwangalia huko na lihundu. Huko kitaruni wanafanya wanalima.
Wanalima nini?
Wanapanda mchicha.
Mchicha na nini?
Amen.
Kwa sababu angalia, si mchicha peke yake, naona vitu vinabeba bebwa kama sijui mapaipai kama nini.
Eh.
Ah, ni hivyo.
Eh, ni hivyo.
Ni hivyo.
Amen.
Sasa angalia, nasikia wewe unaniambia kwamba nivunje hiyo roho. Kwa sababu ni kama nyinyi nyote imewakalia hiyo kitu. Ni sawa. Na kuna uonevu, maana hata pesa anayolipwa huyu mama haimsaidii chochote. Mamako pesa anayolipwa haimfai chochote, haiwezi wasaidia hata nini. Inawasaidia na nini hiyo pesa?
Haitusaidii.
Ah?
Haitusaidii.
Na wewe ungetakaje? Ungetaka Mungu afanye nini?
Atuhurumie.
Awahurumie. Mungu amewahurumia leo. Kwa sababu angalia kwenu sijui ni kwa ngapi, lakini mbona namba 1 2 3 4 5. Unaona? Na sijui kwa nini imepelekwa kwa namba 5. Kastik namba 5. Namba 5 alafu namba 2, lakini namba 2 ni kama kuna tundu hivi unaona kama lipanga. Wewe wangapi? Ama kwenu mko wangapi?
Mimi ni wa pili kwa
Wewe ni wa pili. Kwenu mko wangapi?
Kwa wanne kwa mamangu.
Mko wanne kwa babako, kwa mamangu, lakini nyewe wenyewe mko wangapi?
Kwa mamangu. Kwa nane.
Mko 8.
Eh.
Lakini kwa mamako, angalie upande wa mamako naona mko watano. Na angalie umeniambia mko wanne lakini kuna mmoja aidha alifariki ama mama ali na wangapi?
Eh.
Amen.
Dadangu mimi najuaje haya yote?
Ni Mungu.
Ah?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Na unamwamini kwamba huyu Mungu anaweza akakutendea?
Amen.
Amen.
Unaamini kwamba Mungu anaweza akakutendea?
Amen.
Amen.
Angalia kuna kitu kinaondoka kwenu. Kwa hichi kichwa chako kuna kitu kinaondoka.
Amen.
Na angalia naona biashara inakuja kwako, naona milango inafunguka kwenu na hata wadogo wenu wote watasoma na watamaliza.
Amen. Amen.
Kwa sababu katika kizazi cha mamako kuna mtu anataka anatokea awe daktari.
Amen. Amen.
Ni sawa? Unaweza amini katika kizazi cha mamako ukatokea daktari?
Amen.
Amen.
Unaweza amini?
Amen.
Sasa mimi nimesema na itatokea kwa sababu naona daktari kwenu.
Amen.
Sisikie amen. Amen. Nipe mkono. Mungu akubariki. Angalia, ondoka nenda ukampe mke wangu pale mkono. Alafu nenda ukakae. Na ishatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.